Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 6 2021, Dominika ya 11 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka Ezekiel 17 aya 22 mpaka ya 24. Bwana Mungu asema hivi: mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatwaa kitawi kimoja kilicho chororo, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana. Juu ya mlima wa mahali palipoinuka pa Israeli nitakipanda. Nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda, nao utakuwa mwerezi mzuri, na nchi yake watakaa ndege wa kila namna ya mbawa. Katika uvuli wa matawi yake watakaa. Na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi, na kuukausha mti mbichi na kustawisha mti mkavu. Mimi Bwana nimenena, nami nimelitenda jambo hili. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: ni neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema kumshukuru Bwana, kuliimba jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Kiitikio: ni neno jema kumshukuru Bwana. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Kiitikio: ni neno jema kumshukuru Bwana. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Kiitikio: ni neno jema kumshukuru Bwana. Somo la pili linatoka Wakorintho wa pili sura ya 5 aya ya 6 mpaka ya 10. Siku zote tuna moyo mkuu, twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye. Kwa maana imetupasa sisi sote kumdhihirisha mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Neno la Bwana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Bwana, maneno yako ni roho, tena ni uzima. Aleluya. Injili inatoka Marko sura ya 4 aya ya 26 mpaka ya 34. Yesu alisema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tuulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, Ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweze kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadri walivyoweza kusikiliza, wala pasipo mfano hakusema nao. Lakini akawaeleza wanafunzi wake wenyewe mambo yote kwa faragha. Injili ya Bwana. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.